Ya kupanga bei za biashara ya vipodozi ni mwendelezo wa video iliyotangulia ya jinsi ya kuanzisha biashara ya vipodozi. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa zako. Jambo moja ambalo ni la muhimu linalompa mteja hamasa ya kununua au kutonunua bidhaa yako ni bei iliyopangwa ya bidhaa. Kama wewe ni mjasiriamali, ni bei zipi za bidhaa unatakiwa kupanga ili kumshawishi mteja anunue bidhaa zako? Kwenye video hii nitaeleza mambo muhimu kuhusiana na upangaji wa bei za bidhaa za vipodozi ili kumshawishi mteja kununua bidhaa zako. Na kuomba subscribe huduma zetu ili upate video zetu zinazotolewa kila siku kwenye YouTube channel ya Tan Business. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu wakati wa kupanga bei. Wakati unapanga bei za bidhaa za vipodozi, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo matano ambayo ni muhimu sana. Mambo hayo ni: moja, gharama za kununua vipodozi; mbili, gharama za uendeshaji biashara ya vipodozi; tatu, gharama za kifedha za biashara ya vipodozi; nne, gharama za uchakavu wa vifaa vya biashara ya vipodozi; na tano, makisio ya faida ya biashara ya vipodozi. Sasa hebu tuangalie gharama za kununua vipodozi. Hakikisha vipodozi vyako unanunua kutoka kwa wafanyabiashara wauzaji wa vipodozi wa jumla ili kupata bidhaa bora na za bei ya nafuu. Gharama za manunuzi ya vipodozi huwa zinajumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei za vipodozi. Gharama za vipodozi pia hujumuisha gharama za kusafirisha vipodozi kutoka kwa wauzaji wa jumla hadi mahali unapofanyia biashara. Gharama za uendeshaji biashara vipodozi. Gharama za uendeshaji wa biashara vipodozi huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa. Gharama za uendeshaji wa biashara vipodozi ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, malipo ya bili za umeme, gharama za vifungashio, gharama za usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango ya sehemu ya biashara, gharama za masoko yani marketing, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuanzisha biashara vipodozi, riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei za vipodozi. Vile vile gharama mbalimbali za miamala ya benki au ya akaunti ya benki nazo pia hujumuishwa wakati unapanga bei za vipodozi. Gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile magari, pikipiki, kompyuta, fanicha na kadhalika huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa pia zinajumuishwa katika hesabu za kupanga bei za bidhaa za vipodozi. Makisio ya faida ya biashara ya vipodozi. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara ya vipodozi. Makisio ya faida ya biashara ya vipodozi nayo pia hujumuishwa katika hesabu za kupanga bei ya bidhaa za vipodozi. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua vipodozi, uendeshaji wa biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja. Pia upate faida nzuri kwenye biashara yako ya vipodozi. Upangaji bei za bidhaa kimkakati. Zaidi ya kupanga bei za bidhaa ambazo zitatumika kila siku, pia kuna umuhimu wa kupanga bei za bidhaa kimkakati kuvutia wateja. Kuna aina tatu za upangaji wa bidhaa kimkakati kama ifuatavyo. 1. Kupunguza bei kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. 2. Kupunguza bei za bidhaa wakati wa sikukuu. Na 3. Kupunguza bei kwa baadhi ya bidhaa kutokana na hali ya bidhaa ilivyo. Kwa mfano, kama bidhaa ni ya zamani sana na kupoteza ubora, au bidhaa imepitwa na wakati, au bidhaa imeharibika. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za biashara ya vipodozi. Kama wewe unamiliki duka la vipodozi, hebu tueleze jinsi unavyopanga bei za bidhaa zako. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.